Kilichotokea katika game ya jana ya Arsenal dhidi ya Brentford ni kama vile wewe una nguo fulani hivi nzuri ambayo unaiaminia, ukaamua kuivaa siku hiyo utoke nayo uende nayo sehemu. Baada ya kufika hiyo sehemu ukakutana na watu wengine wamevaa nguo kama ya kwako, unaona unavyokuwa haupo comfortable. Sasa ndio kilichokuta Arsenal jana. Arsenal ni timu ambayo inasifika kwa magoli ya set pieces. Mpaka sasa msimu huu umefunga goli 15 za set pieces, ndio timu inayoongoza katika ligi kuu nchini England. Sasa jana wakakutana na watu ambao ni wakali wa hizi kazi. Kwanza hiyo michezo wanaipenda. Brentford ni timu ambayo inaweza kukaba hiyo mipira ya set pieces, sababu msimu uliopita tu wamefungwa goli mbili za set pieces, ndio timu iliyofungwa magoli machache set pieces. Na msimu huu pia ni moja ya timu ambayo imefungwa magoli machache set pieces, wamefungwa goli nne. Sasa story iko hivi, kocha sasa hivi wa Arsenal wa set pieces huyu Nicolas Jover, huyu jamaa alikuwa Brentford, alikuwa ni kocha set pieces wa Brentford. Mwaka 2019 akachukuliwa na Man City, City ya Pep Guardiola, lakini mtu ambaye alimrecommend kuja City ni Mikel Arteta. Sasa Arteta kipindi hicho alikuwa ni msaidizi wa Pep Guardiola, yeye ndo alimwambia Guardiola, hebu mchukue yule jamaa. Wakaenda kumchukua Brentford. Sasa bahati mbaya katika ule msimu Mikel Arteta akaondoka akaenda Arsenal 2019. Kwa hiyo akamwacha Nicolas Jover na Pep Guardiola. Jover akakaa pale kama misimu miwili, 2021 mkataba wake ukaisha, Arteta akaamua kumchukua. Akaanza kufanya naye kazi Arsenal, ndio mpaka sasa hivi wanasumbua kwenye mambo ya set pieces. Sasa kwa upande wa Brentford, Brentford ni moja ya timu ambayo wao mambo ya scouting kwao sio issue. Yaani sio wachezaji tu, hata makocha. Wakamtafuta kocha mwingine wa set pieces, wakamleta kocha mmoja anaitwa Keith Andrews. Ndo huyu ambaye alisaidia Brentford msimu uliopita kufungwa magoli machache set pieces, goli mbili. Sasa kilichotokea ni kwamba mwaka 2025, mwaka jana, kocha wao mkuu Thomas Frank akaondoka akaenda Spurs. Sasa Brentford walichokifanya katika nafasi ya kocha mkuu, wakasema sisi hatuende kutafuta kocha sehemu yoyote. Wewe kocha set pieces Keith Andrews, tunakupandisha unakuwa kocha mkuu. Sasa Keith Andrews hajawahi kufundisha sehemu yoyote kama kocha mkuu, lakini ikabidi akubali kazi. Kwa hiyo ndo akawa kocha mkuu wa Brentford mwaka jana, kwanza mwaka jana Juni, yani tuseme msimu huu ndo akawa kocha mkuu. So kilichotokea jana katika game dhidi ya Arsenal, Arsenal walikutana na mtu ambaye ndio shughuli zake, yani yule kocha wa Brentford Keith Andrews, yeye ni kocha wa set pieces. Kwa hiyo ndio maana Arsenal jana wakawa na struggle sana katika hiyo mipira ya set pieces. Kama wanakumbuka, mpaka David Raya akawa analalamika kwa mwamuzi, yani watu wengi wakawa wanacheka sana, kwa sababu Arsenal wao ni watu ambao wanawasumbua watu katika set pieces. Kwa hiyo jana waka test their own medicine, yani wakaonja ile dawa ambayo huwa wanawapa watu wengine. Ndio maana jana Arsenal wamestruggle sana katika set pieces. Na kingine, hawa Brentford ni wazuri sana katika mipira ya kurusha, sababu msimu uliopita ndio timu ilioongoza kufunga magoli kutokana na mpira wa kurusha, wakifunga magoli sita, na kama mnavyoona jana goli lao dhidi ya Arsenal lilitokana na mipira ya kurusha, na lile lilikuwa ni goli la nne msimu huu katika mipira ya kurusha. Ndio timu inayoongoza katika kufunga magoli kwenye mipira ya kurusha ukiachana na Burnley, wote wamefunga goli nne. So Arsenal jana wamekutana na mtu ambaye ndo shughuli zake, wao sio wataalamu wa set pieces bwana, wakakutana na kocha ambaye ni kocha mkuu, lakini yeye specialist kwenye mambo ya set pieces. Ndio maana Arsenal wakastruggle sana jana kupata goli kutokana na set pieces.